Vya siasa, mmesikia mgawanyiko mkubwa ulioko Chadema kiasi kwamba mimi iliniuma sana. Tundu Lissu natoka naye mkoa mmoja, ilibidi nikule Mwanza tarehe 15 nianzishe harambee ya kumsaidia gari lake litengenezwe. Niwashukuru wana CCM na wana Mwanza kwa kukubali harambee ile, tukapata milioni 5.3 milioni, nikamtumia mtani wangu na yeye akajibu asante sana, na atatengeneza gari na Lissu sasa ataendelea na kazi zake. Piga makofi kwa wana CCM wao. Na nimemwambia mtani wangu Lissu, kama matengenezo yatamsumbua sana, hata akitaka jipya sisi tutachanga, tutamsaidia. Lissu ametelekezwa na Mbowe pale, yeye Mbowe ana magari 15, Lissu ana gari moja, anakaa kwenye gari na walinzi saba. Tumemwonea huruma na sisi tuko tayari, hata akinitaka sasa mtani wake nifanye harambee, tutamchangia apate gari jipya Lissu ili aendelee na kazi. Lakini hili tunalisema ni kutokana na kwamba Chadema imegawanyika, wanabaguana. Mwenyekiti ana upande wake, Lissu ana upande wake. Kwetu sisi tunashangilia, hii ni fursa kwa Chama cha Mapinduzi kushinda kwa kishindo uchaguzi huu. CCM oye! CCM oye! Tutaendelea kuwasaidia na sisi ndo tunathibitisha 4R za Mheshimiwa Rais, kusaidiana, kuvumiliana. Na mimi nafurahi Chadema baada ya kuchanga wakasema Lissu hawezi kupokea hela, tutahakikisha tunazirudisha. Kwani nyewe tuliwachangia Chadema? Tumemchangia Lissu. Hey, tumemchangia Lissu kama Lissu, na nampongeza Lissu akasema nimepokea na ninatambua mchango huu, nimechangiwa kama mtu yoyote. Hata wakati ule nilipoona matatizo nilichangiwa na wana CCM na wasiokuwa na CCM. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba chama chetu hakioni sababu ya kushindwa uchaguzi huu. Sasa hivi Chadema kimekuwa chama cha matukio. Hata mvua isiponyesha utasikia tuitabidi tuandamane, CCM ndo haleti mvua. Chama cha matukio. Yaani sasa hivi wao wanaangalia tu kuna